Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Karibu katika mfululizo wa somo hili ambalo kwa neema ya Mungu tumepata nafasi ya kuweza kuyasoma na kuyatafakari maneno yake katika Biblia kama Mungu mwenyewe anavyotuagiza katika Kolosai 3:16 ya kwamba neno lake na likae kwa wingi ndani yetu, tena katika hekima yote, tukidumu katika kufundishana, kuonyana, kutiana moyo, kufarijiana katika kuimarisha safari yetu kuelekea mbinguni. Tena ninakusihi sana usilisahau hili hata siku moja, ya kwamba ni kwa neno la Mungu peke yake tutaweza kuimarisha imani yetu katika matendo. Maana Mtume Paulo analiambia kanisa kwamba kila tufanyalo kwa neno au kwa tendo, tufanye yote katika jina la Yesu, tena tukimshukuru Mungu kupitia Kristo Yesu. Nichukue fursa hii tena kukusihi mwana wa Mungu kuutenga muda wako au kutenga sehemu ya muda katika ratiba yako kwa kila siku, uwe sadaka mbele za Mungu kwa ajili ya kufuatilia mfululizo wa somo hili muhimu katika ukuaji wetu kiroho. Somo ambalo tunakwenda nalo au mfululizo ambao tutakwenda nao katika somo hili unaongozwa na kichwa cha habari kinachosema matumizi ya nguvu ya kijana na matokeo yake kiroho na kimwili. Matumizi ya nguvu ya kijana na matokeo yake kiroho na kimwili. Msisitizo katika somo hili ni kwamba kama mtu wa Mungu katika maisha yako ya kila siku, jitahidi sana kukumbuka hatua za ukuaji wako kimwili na kiroho na kuyafahamu mambo yanayofanyika kwenye ulimwengu wa roho katika kila hatua unayopitia. Ikumbukwe kwamba katika umri huu ulionao wakati huu, umepitia katika hatua kadhaa za ukuaji kimwili na kiroho. Na utambue kabisa kwamba tangu mwanadamu akiwa tumboni mwa mama yake, Mungu anasema ya kwamba hakika alimjua. Manake hatua au ukuaji wa mtu kimwili na kiroho huanzia tangu mtu akiwa tumboni mwa mama yake. Kwa maana hiyo, tangu toka ulipozaliwa hata umefikia siku hii ya leo, jitahidi kukumbuka ya kwamba umepitia hatua ngapi za ukuaji na ni mambo yapi ambayo yamefanyika kwenye ulimwengu wa roho katika kila hatua ya ukuaji ulioipitia. Somo linalotuongoza katika kichwa cha habari hiki au katika somo hili, maandiko tutakayoyasimamia ni yale yanayotoka waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 12 hadi mstari wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana ya 2 mstari ule wa 12 hadi mstari wa 15. Kuanzia mstari wa 12 maneno ya Mungu yanasema hivi: nawaandikia ninyi watoto wadogo, kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Mstari wa 13 anasema, nawaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliyekuwepo tangu mwanzo. Maneno ya Mungu yanaendelea kusema hivi, nawaandikia ninyi vijana, kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nawaandikia ninyi watoto, kwa sababu mmemjua Baba. Mstari wa 14 anasema, nimewaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Tena maneno ya Mungu katika mstari huo wa 14 inaendelea kusema hivi, nimewaandikia ninyi vijana, kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Mstari wa 15 anamaliza kwa kusema, msiipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia, maana mtu Akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka somo ambalo tunaanza nalo hivi leo linaenda kwa kichwa cha habari kinachosema matumizi ya nguvu ya kijana na matokeo yake kiroho na kimwili. Yapo malengo kadhaa ambayo Mungu angetamani ya kwamba hata tunapofikia mwisho wa somo hili tuwe tumeweza kujifunza. Na lengo la somo hili mojawapo ni kumwezesha kijana kuweza kuzibaini namna bora au mbinu bora za kumsaidia katika kuyadhibiti na kuyatumia mazingira alimo. Ni kitu cha msingi sana kufahamu mazingira ambayo mtu yeyote au kama kijana unaishi, ni lazima ufahamu na kuweza kuzibaini mbinu au namna bora zitakazokusaidia wewe kama kijana au wewe kama Mkristo kuweza kuyadhibiti na kuyatumia ipasavyo mazingira ulimo. Lakini lengo la pili la somo hili ni ili kumwezesha kijana kujua thamani ya nguvu zake na namna zinavyoweza kutengeneza hatima ya maisha yake. Kumwezesha kijana kujua thamani ya nguvu zake na namna zinavyoweza kutengeneza hatima au mwisho wa maisha yake. Lakini lengo la tatu la somo hili ni kumwezesha kijana kutambua nafasi yake katika eneo alipo. Kumwezesha kijana kutambua nafasi yake katika eneo alipo, iwe ni kanisani, iwe ni kwenye jamii inayomzunguka, iwe ni shuleni anaposoma, au iwe ni kazini pale mahali anapofanya kazi. Sasa ichukuliwe kwamba au ikumbuke kwamba tunapotaja mazingira ya kazini yapo ya aina tofauti tofauti. Mazingira ya kazini ni mazingira yale ambayo mtu huweza kuyatumia katika kuweza kujipatia kipato cha kuweza kuyaendesha maisha yake. Kwa hiyo tunapozungumzia kazini hapa, inaweza ikawa ni kazi za kiofisi, kwa maana ya kazi za kuajiriwa au kazi za kujiajiri mtu binafsi. Kwa hiyo unapokuwa kwenye biashara ni kazini, unapokuwa shambani ni kazini, unapokuwa ofisini ni kazini. Cha msingi unafanya kazi ambayo ni halali mbele za Mungu na hata katika kwa mujibu wa sheria, na kazi hiyo inakuwezesha kuweza kujipatia kipato. Lakini katika eneo hilo ambalo unafanyia kazi, unatakiwa utambue nafasi yako katika eneo hilo, katika kwamba unawezaje kuitumia nafasi yako katika eneo hilo ulipo ili kuweza kujinufaisha, ili kuweza kupata manufaa juu ya kazi unayoifanya, lakini kuweza kutimiza mpango wa Mungu wa kukuweka hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kwa kuangalia kijana ni nani. Kwa tafsiri tu ya kawaida, kijana ni mtu yeyote mwenye umri kati ya miaka 15 hadi 35. Hiyo ni kwa tafsiri, kwa mujibu wa tafsiri za kamusi mbalimbali, kwamba ni mtu yeyote mwenye umri kati ya miaka 15 hadi miaka 35. Hii ina maana kwamba ni mtu yeyote ambaye sio mtoto wala sio mzee. Ni mtu yeyote ambaye sio mtoto wala sio mzee. Katika umri huu, kijana hutamani, huzipigania na kuzisimamia ndoto alizonazo au maono yake aliyonayo ili kuweza kuifikia mipango yake ya baadaye. Umri wa ujana ni umri ambao huwa unajazwa na msukumo, Huwa unajazwa na fikra, unajazwa na nguvu vinavyompa kijana kuweza kujiamini na kuamini kile anachokifikiria na kile anachokifanya, kwamba hutamani na kwa nguvu zake zote huzipigania tena kuzisimamia zile ndoto au fikra au matamanio aliyonayo juu ya maisha yake. Utakumbuka kabisa kwamba katika kipindi na au katika umri huu vijana wengi huwa wana ndoto nyingi sana katikati ya maisha yao. Huwa ndio wakati ambao kijana anaanza kuyajenga maisha yake, kwamba anaanza kujijengea akilini mwake kwamba anatamani maisha yake yawe namna gani kuanzia pale alipo hata kule anakoelekea. Ikiwa ni kijana ambaye hajaingia kwenye maisha ya ndoa, huwa anatamani ya kwamba aje awe na ndoa ya aina fulani, na aje awe na watoto wa aina fulani, aje awe na maisha yanayokuwa katika mazingira ya aina gani. Na ni kipindi ambacho kijana huwa anaamini sana hisia zake alizonazo. Ndio maana katika umri huu wa kijana ni vigumu sana, vijana wengi huwa ni vigumu sana kuweza kupokea mabadiliko kutoka nje yake. Yaani huwa ni vigumu sana kuamini fikra na mawazo wanayoyapata kutoka kwa watu wengine, kwa sababu huwa wanaamini sana yale ambayo wanayafikiria wao kama vijana. Kwa ni kipindi muhimu sana, ni kipindi ambacho kijana ana nguvu kimwili na kiroho, na ndio maana somo hili likaja ili kijana aweze kujua ni namna gani anavyoweza kutumia nguvu zake alizonazo na nini ambacho kinaweza kutokea kutokana na matumizi ya nguvu zake hizo alizonazo katika maisha yake ya rohoni na maisha ya mwilini. Sasa kwa upande wa Biblia, tuangalie kibiblia kijana ni nani? Kwa mujibu wa maandiko katika kitabu kitakatifu au Biblia, kijana ni mtu mwenye nguvu. Biblia inamtambua kijana ya kwamba ni mtu mwenye nguvu kimwili, kiroho na kiakili. Kwa hiyo katika nyanja hizi zote tatu, kimwili, kiroho na kiakili, Biblia inamtambua kijana kwamba ni mtu mwenye nguvu, ni mtu mwenye uwezo wa kuyatenda na kuyatimiza mambo yote ambayo yanatakiwa yatendeke kimwili, kiroho na kiakili kwa ufanisi zaidi, kwa sababu ana nguvu. Sasa tunapoangalia kimwili, kwamba ni wakati ambapo kijana anakuwa na uwezo wa kuzifanya kazi kwa ufanisi zaidi kuliko akiwa mtoto au mzee. Kijana ana nguvu kimwili, kwamba anakuwa na uwezo wa kuzifanya kazi za kimwili kwa ufanisi zaidi kuliko ambavyo angeweza kufanya mtoto au mzee. Lakini tukija kiroho, kwamba kwa upande wa kiroho kijana ni mtu mwenye nguvu, kwa sababu ni wakati huu ambao mtu au kijana anakuwa katika vita kubwa mwilini mwake zinazosababishwa na mvutano ulio katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kwamba katika umri wa ujana kwenye ulimwengu wa roho ni wakati ambao kijana anatembea katika vita kubwa mno. Ni wakati ambao kijana anakuwa yuko katika kugombaniwa na pande kuu mbili kwenye ulimwengu wa roho, kwamba ulimwengu wa giza unamhitaji na ulimwengu wa nuru unamhitaji kijana huyu huyu. Sasa ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru vinapopambana katika kumiliki kijana huyu, ndipo kijana anapoingia katika vita kubwa mwilini mwake zinazosababishwa na mvutano huu ulio katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Tukumbuke ya kwamba mara nyingi ulimwengu wa giza huutumia zaidi mwili wa kijana katika kumwondoa kijana asitembee katika faida au maisha ya ulimwengu wa kiroho, badala yake atembee mwilini zaidi. Wakati ulimwengu wa nuru humvuta kijana rohoni, kwamba maisha yake kiroho na kimwili yaweze kusadifu kile ambacho kinatakiwa kufanyika katika ulimwengu wa nuru. Ndio maana tunasema ya kwamba ni wakati ambao kijana anakuwa katika vita inayosababishwa na mvutano ulio katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Hiyo ni kwa upande wa kiroho. Tukija kiakili, katika maisha ya kijana kwenye nyanja hii ya kiakili, tunaona ya kwamba huu ni wakati ambao kijana anakuwa katika hali ya kuziamini na kuzitii fikra zake au maamuzi yake kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo kijana ana nguvu kiakili, kwamba akili yake inakuwa ina nguvu ya kuamini na kutii kile anachoamini. Nguvu yake yote anakuwa anaielekeza katika kuamini kile anachokifikiria, lakini zaidi kukitii, kwamba kile anachokifikiria basi anahakikisha kwa namna yoyote kile kitu kinatimia. Kunakuwa hakuna upinzani wowote unaoweza kumrudisha nyuma juu ya kile anachokifikiria. Kwa hiyo utii juu ya kile anachokifikiria ndio unaoyatawala maisha ya kijana katika sehemu hii. Na utii huu katika fikra zake anazoziamini ndio unaopelekea hata katika kufanya maamuzi yake. Kila anachokifikiria akikitii, mara nyingi ni lazima akichukulia maamuzi, na anapokichukulia maamuzi, mtu yeyote anayekuja kinyume na maamuzi anayoyafanya kwake huwa ni kama adui katika maisha ya kijana siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hili ni jambo la msingi sana kama kijana kuweza kuelewa ya kwamba Biblia inamtambua kuwa yeye ni mtu mwenye nguvu. Sasa kama Biblia inamtambua kuwa yeye ni mtu mwenye nguvu, manake pia Biblia au neno la Mungu limempa kijana nafasi muhimu sana katika kujenga ufalme wa mbinguni hapa duniani. Maanake Biblia imempa nafasi muhimu sana kama kijana katika kutawala, katika kumiliki na kuhakikisha ya kwamba kila kitu, kila uumbaji wa Mungu ulio katika dunia hii unatawaliwa na huyu kijana au na nguvu ambayo Mungu ameachilia ndani ya kijana. Sasa Biblia inazidi kumtafsiri kijana ya kwamba ni mtu mwenye uwezo wa kujifunza, kuyashika yale anayojifunza kwa namna yoyote ile ya ujifunzaji na kukiishi kile anachojifunza. Angalia Biblia inavyomtafsiri kijana vizuri. Imemtafsiri kwanza kwamba ni mtu mwenye nguvu kiakili, kimwili na kiroho. Lakini pia inamtambua kijana kuwa ni mtu mwenye uwezo wa kujifunza, lakini ni mtu mwenye uwezo wa kukishika vizuri kile anachoweza kujifunza kwa namna yoyote ile anayojifunza, lakini ana uwezo wa kuweza kukiishi kile anachojifunza. Lakini pia Biblia inamtambua kijana kuwa ni mtu aliyepata neema ya Mungu ya kusamehewa dhambi yake, hasa akiwa mtoto. Kumbuka Biblia kumbuka maandiko tuliyoyasoma yanaanza kusema hivi: nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Kwa hiyo kijana alikwisha kuipata neema ya Mungu ya kusamehewa dhambi zake akiwa mtoto na kumjua Mungu akiwa kama baba au akiwa kama mama au akiwa kama mtu mzima. Kwa hiyo kijana kabla ya kupata neema hii ya kupewa nguvu, ya kupokea nguvu, ya kupewa nguvu na uwezo kimwili, kiakili na kiroho, kwanza alikwisha kuipata neema ya kusamehewa dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa ujumla, kijana ni mtu yeyote mwenye nguvu ambazo asili yake ni Mungu mwenyewe.
Ili azitumie katika kuvipiga vita vya rohoni kwa kuzifanya kazi zenye utukufu au zilizo na kibali machoni pa Mungu kwa uhodari wote, kama Biblia inavyosema katika Efeso 6 mstari wa 10 hadi mstari wa 11. Efeso 6 mstari wa 10 hadi ule mstari wa 11. Maneno ya Mungu yanasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko ambayo tumeyasoma hapo katika Efeso 6:10-11 yanathibitisha kwamba kijana ni mtu mwenye nguvu ambazo asili yake ni Mungu mwenyewe. Ndio maana Mtume Paulo katika Waefeso analiambia kwamba kanisa kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, kwamba zidi kuzitumieni nguvu ambazo Bwana amewapatia, tena mzitumie kwa uweza wote, huku mkivaa silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kuzipinga hila za mwovu Shetani. Kwa kijana ni mtu mwenye nguvu za kuweza kuvipiga vita vya kiroho kikamilifu kabisa na kuweza kumshinda mwovu. Katika maandiko ambayo hasa ndiyo msingi wa somo hili, yani waraka wa kwanza wa Yohana 2:13 hadi 15, ukifuatilia kwa makini utagundua kwamba neno linaigusa kila hatua ya ukuaji wa mwanadamu katika asili yake na katika ulimwengu wa kiroho. Neno la Mungu linagusa au linazungumzia juu ya kila hatua ambayo anaipitia mwanadamu katika ukuaji wake, iwe ni kiroho au kimwili. Kwa mfano, Biblia inaigusa hatua ya mtu akiwa mtoto mdogo, na kulingana na maandiko tuliyoyasema, Biblia inamtambua mtoto mdogo au inaitambua hatua hii ya mtu kuwa katika hali ya utoto udogo kwamba ni hatua ambayo mtu huwa anayo tiketi mkononi mwake ya kusamehewa dhambi kwa ajili ya jina la Bwana. Kwa hiyo mtu yeyote anapofikia hatua ya kuwa mtoto, tayari anakuwa na tiketi ya kusamehewa dhambi kwa ajili ya Bwana. Hatua ya pili ya ukuaji wa mwanadamu ni hatua ya ujana. Sasa hii ni hatua ambayo Mungu anaitambua kwamba ni hatua ambayo mtu anakuwa na nguvu za kuweza kuujenga ufalme wa Mungu, kwamba yeye anakuwa ni nguzo, anakuwa ni nguzo, anakuwa ni muhimili ambapo ufalme wa Mungu unajengwa juu yake. Maana hata Biblia mahali pengine inasema kwamba ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu, hutekwa na kujengwa na watu wenye nguvu. Akina nani watu wenye nguvu? Ni vijana. Kwa kijana anazo nguvu za kujenga ufalme wa Mungu. Lakini hatua ya pili ni hatua ya utu uzima. Maanake mtu kuwa katika familia, kuwa baba au kuwa mama, kwamba Biblia inamtambua kwamba mtu anapofikia hatua ya kuwa baba au ya kuwa mama au kuwa mtu mzima, maanake anakuwa anapata tiketi ya kuwa na maarifa juu ya Mungu, kwamba Biblia inawatambua watu wa aina hii, watu wazima, kuwa ni watu ambao tayari wanayo maarifa ya kutosha juu ya nani? Juu ya Mungu. Kumbuka ni kwa sababu wakati wakiwa watoto walisamehewa dhambi kwa ajili ya Bwana, walisamehewa bure kwa ajili ya Bwana. Halafu walipokuja katika hatua ya ujana, kwamba walipewa nguvu ya kuweza kujifunza, ya kuweza kuitenda kazi ya Bwana, kwa nguvu zote ya kuweza kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo wanapofikia hatua ya kuwa watu wazima, tayari wanakuwa na maarifa juu ya Mungu. Sasa unaweza ukauliza kwamba hivi ina maana kila mtu anayefikia katika hatua hii ya kuwa baba au kuwa mama tayari ana maarifa ya kutosha ya neno la Mungu ndani yake? Sasa kinachokuja kutokea au kufanyika katika rika hili inategemea sana hatua mbili za mwanzo mtu aliweza kuzijenga vipi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kijana alilelewa katika misingi mizuri ya neno la Mungu, ikiwa mtu anapopitia katika hatua ya ujana alijifunza kwa ukamilifu sawasawa na Biblia inavyotuagiza, alijifunza kwa ukamilifu misingi ya neno la Mungu, akawekwa katika hali inayompendeza Mungu, maanake anapofikia katika hatua hii ni wakati sasa ambao anakuwa na maarifa ya kutosha juu ya neno la Mungu. Na ukumbuke kabisa kabisa kwamba mtu anapofikia katika hatua hii maanake anakuwa na familia, na kwa mujibu au kwa maagizo ya neno la Mungu kwamba mtu yeyote anayefikia katika umri huu imempasa sana kuweza kuijenga au kuifundisha familia yake, kuwafundisha watoto wake njia zilizo njema ili wapate kumjua Mungu kikamilifu. Sasa baba, utawezaje kumfundisha mtoto habari za neno la Mungu kama wewe mwenyewe huna maarifa ya kutosha? Kwa hiyo tufahamu kabisa kwamba unapoharibu hatua moja ya ukuaji, automatiki unakwenda kuharibu na hatua nyingine inayofuata. Halafu automatiki unaleta madhara hata katika vizazi vingine ambavyo vitakuja baada yako. Kwa hiyo ni hatua muhimu sana. Ndio maana tunasema kwamba ni jambo la msingi sana kila mtu au kama kijana kuweza kuitambua nafasi yako katika kila hatua unayopitia kwenye ukuaji wako, na ni namna gani unatakiwa kuidhibiti na kuitumia kikamilifu nafasi ya hatua hiyo ulionayo ili kuweza kuitengeneza future yako yenye mafanikio. Lakini nafasi nyingine ya ukuaji ni ile ya mwisho ambayo ni ya mtu kuwa mzee. Biblia inamtambua mzee au Biblia inawatambua wazee kuwa ni watawala. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inawatambua wazee kuwa ni watawala. Katika Agano la Kale, neno wazee lilitumika kuwatambulisha watu waliotumika kuwaongoza Waisraeli. Lilitumika kuwaongoza, lilitumika katika kuwatambulisha watu waliotumika kuwaongoza wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea katika nchi ya ahadi. Katika safari zote walizozipitia wana wa Israeli kwa muda wa miaka yote ile walioitumia katika kusafiri kutoka katika utumwa kuelekea katika nchi ya ahadi, watu waliokuwa wanaongoza, Biblia iliwatambua kama wazee. Hebu tuthibitishe hili kwa kusoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 24 mstari wa kwanza. Kutoka sura ya 24 mstari wa kwanza. Kitabu cha Kutoka sura ya 24 mstari ule wa kwanza. Kitabu cha Kutoka sura ya 24 mstari ule wa kwanza. Maneno ya Mungu yanasema hivi: Kisha Bwana akamwambia Musa, kweeni wewe na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 na wazee wa Israeli, mkamfikirie Bwana, mkamsujudie kwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kisha Bwana akamwambia Musa pamoja na Haruni pamoja na Nadabu na Abihu na watu 70 na wazee wa Israeli, na wazee wa Israeli, watu waliokuwa wanatumika katika kuwaongoza au katika kuongoza na kusimamia maamuzi yote yanayofanywa na wana wa Israeli, kwamba imewapasa watu hawa kukwea mahali ambapo Bwana anawaagiza kwa ajili ya kwenda kumsikiliza Mungu anawaagiza kitu gani. Unapokuja kusoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 6, unagundua nafasi nyingine muhimu sana ya watu wanaoitwa wazee, na inathibitisha nafasi ya mzee kama mtawala katika jamii. Maneno ya Mungu katika Kumbukumbu la Torati sura ya 21 mstari wa kwanza hadi ule wa 6 yanasema hivi: aonekanapo mtu ameuawa katika nchi akupayo Bwana Mungu wako kuimiliki, amelala kondeni, wala haijulikani ni nani aliyempiga. Na watoke nje wazee wako na waamuzi wako, nao wapime hapo mpaka miji iliyomzunguka huyo aliyeuawa. Na iwe mji ulio karibu na yule aliyeuawa, wale wazee wake mji huo watwae mtamba katika kundi la ng'ombe, ambaye hajafanya kazi wala hajakokota jembe la nira. Wazee wa mji huo na wamshushe yule mtamba mpaka bonde lenye maji ya mtoni, lisilolimwa wala kupandwa, wakamvunje yule mtamba shingo yake humo bondeni. Nao makuhani wana wa Lawi wasongee karibu, kwa kuwa ndio aliyowachagua Bwana Mungu wako, wamtumikie na kubariki katika jina la Bwana. Nao kila neno lishindaniwalo na kila pigo litakuwa kwa kufuata maneno yao. Na wazee wote wa mji ule ulio karibu sana na yule aliyeuawa, na waoshe mikono yao juu ya huyo mtamba aliyevunjwa shingo yake humo bondeni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa unaona jukumu kubwa walilonalo kama wazee. Maanake hakuna jambo ambalo linaweza likafanyika hapa, jambo lolote la maamuzi kwenye jamii au kwenye eneo lolote likapata kibali pasipo kuwepo hawa wazee. Kwa ndio maana nasema kwamba Biblia inawatambua watu wazee, inaitambua hatua ya uzee katika maisha kwamba ni hatua muhimu sana katika utawala, maanake katika kufanya maamuzi yale yanayomtukuza Mungu. Haleluya. Tuangalie katika Agano Jipya, neno wazee linaonekana vipi au linapewa nafasi ipi? Neno wazee katika Agano Jipya linatumika kuwaonyesha Wayahudi waliotawala katika mabaraza na masinagogi. Kwa unakuta mwendelezo ule ule wa Agano la Kale la kuwafanya wazee kama watawala ndilo unaoendelea pia katika Agano Jipya, ya kwamba wazee ni neno linalotumika kuwaonyesha Wayahudi waliotumika au waliotawala katika mabaraza na masinagogi. Maanake walikuwa ni watu wenye kufanya maamuzi juu ya nini kifanyike. Maanake jambo lolote kabla halijafanyika kwenye jamii ile, ilikuwa inawataka wazee wakae katika mabaraza na masinagogi kuweza kufanya maamuzi, na kila maamuzi yaliyofanywa na hawa wazee yalipata kibali katika jamii na hata mbele za Mungu, maana Biblia ndivyo inavyowatambua. Hebu soma Luka sura ya 7 mstari wa 3. Injili ya Luka sura ya 7 mstari wa 3. Maneno ya Mungu yanasema hivi: aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Kwamba huyu mtu alikuwa na mtumwa, kulikuwa na bwana aliyekuwa na mtumwa, na huyu mtumwa maana yake aliugua, alipata shida. Alafu akasikia kwamba Yesu ameingia katika ule mji, na akajua kabisa kwamba Yesu ni mwenye mamlaka ya kuweza kuponya ule ugonjwa ambao mtumwa wake alikuwa anao.
Lakini hakuchukua nafasi yeye kama yeye kwenda kumwomba au kumtafuta Yesu aje amponye huyu kijana, bali aliamua kuwatumia wale wazee, ya kwamba wale ndio waweze kutoa mamlaka ya Yesu Kristo kuja kuingia nyumbani mwake na kuweza kumponya mtumwa wake, kwamba walikuwa ni watu ambao walikuwa wanatawala maamuzi. Maamuzi yote. Hakuna mtu aliyekuwa anaruhusiwa kufanya maamuzi au jambo lolote katika jamii isipokuwa wazee wameshirikishwa. Kwa hiyo Biblia inamtambua mzee kama ni mtu ambaye ni mtawala katika jamii. Na hili pia hebu tuangalie katika Marko sura ya 15 mstari wa kwanza. Marko sura ya 15 mstari wa kwanza. Marko sura ya 15 mstari wa kwanza. Maneno ya Mungu yanasema hivi: mara kulipokuwa asubuhi kuu, wakuu wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi wa baraza nzima, wakamfunga Yesu, wakamchukua, wakamleta mbele za Pilato. Maamuzi ya kumshika na kumsulubisha Yesu Kristo, kumpeleka mbele ya Pilato, yalifanyika chini ya wazee wa mabaraza, kwamba wazee wa mabaraza ndio walikaa wakashinikiza, wakatoa maamuzi ya kwamba Yesu Kristo akamatwe na apelekwe mbele za Pilato ili aweze kushtakiwa, aweze kuhukumiwa kwamba kwa yale aliyoyafanya hayakuwa sahihi katika eneo lile. Kwa hiyo maamuzi ya kumshika Yesu Kristo, maamuzi ya kiutawala yako juu ya wazee. Hii ndio nafasi ya wazee katika jamii kibiblia, ndivyo wanavyotambulika. Waswahili wanasema uzee dawa. Maanake maamuzi walio nayo wazee ni maamuzi yanayoweza kupelekea kupatikana suluhu juu ya jambo lolote linalotokea katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Katika mfululizo wetu wa somo hili, mfululizo wetu wa kwanza unaishia hapa. Tumejifunza juu ya lengo la somo hili, tukaangalia nafasi au namna, tukaangalia tafsiri ya kijana ni nani, na tukaona Biblia inamtambuaje kijana, na Biblia inatambua vipi kila hatua ambayo mwanadamu anaipitia katika kukua kwake. Swala la msingi ambalo ningeweza kusisitiza hapa ni kwamba jitahidi sana hapo ulipo katika hatua ya ukuaji ulionayo, angalia Biblia inakutambua kama ni mtu wa aina gani, na wewe unaitunzaje hiyo nafasi ulionayo. Katika mfululizo unaokuja tutajifunza juu ya changamoto ambazo kijana hana budi kuzikabili katika ujana wake. Maanake tutaiangalia nafasi hii ya ujana na tutaangalia changamoto ambazo kijana hana budi kuweza kuzikabili, changamoto hizo zinazoukumba ujana wake. Mungu akubariki sana, na tuonane katika sehemu ya pili ya somo hili, na tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunakuhimidi, tunakutukuza, tunalibariki na kuliinua jina lako. Tunasema ni asante kwa uaminifu wako na kwa nguvu zako. Asante kwa ajili ya somo hili ambalo tumekwenda kujifunza siku hii ya leo. Ni somo ambalo Bwana linatutaka tuweze kutafakari juu ya maisha yetu, juu ya hatua tunazozipitia katika kukua kwetu. Tunaomba Mungu, kwa nguvu zako na kwa neema yako utusaidie kuweza kutambua ukuaji wetu kimwili na kiroho, ili kuishi kwetu kukawe ni kule kwenye kukutukuza wewe. Tusaidie Bwana kujifunza maandiko yako. Tusaidie Bwana kuyaishi maandiko yako, ili kama unavyoagiza katika Wakolosai 3:16 neno lako likafanyike kuwa muhimili wa maisha yetu, ya kwamba tuishi katika kukutukuza na kukutumikia wewe Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tusaidie Bwana hata tunapokuja kujifunza mfululizo, sehemu ya pili ya mfululizo wa somo hili, Roho Mtakatifu wako azidi kuwa juu yetu, azidi kuwa katikati yetu, atufundishe ili Bwana tupate kupona katika kuyaelewa na kuyafahamu maandiko yako. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen.